Pale katikati ya ibada inaendelea.
Wakati ibada inaendelea.
Akaniambia, mzee simama, Yesu ameniambia nikusaidie. Nikamshukuru Mungu sana. Akaniambia unaishi wapi? Nikamwambia naishi Kinyerezi. Nifungue, nipe kiwango kingine cha pesa tofauti na hichi, ili niweze kukizi maisha yangu, ili niweze kuja kanisani, kwa sababu hata nikaja kanisani sina sadaka, bado moyo wangu alinenea. Nikamwambia Yesu, naomba hii pesa niliyoipata ifanye kazi na mimi nifanye kitu cha maana, kwa sababu katika mradi wangu wa ujenzi unavyoniona na nyumba za Iko pale. Ninazopata zingine zinakuja endelea kuweka. Yaani nilichukulia ile milioni 10 ni kama mtaji.
Kama mtaji.
Nilivyofika ile milioni 10 ni ya kwangu sasa, sio ya mtu mwingine, ni ya kwangu. Kazi ya watu nimemaliza, kwa sababu zilikuwa nikitoa zinajiongeza, nikitoa zinajiongeza. Ile milioni 10 nikamwambia mama, sasa kabla sijafanya chochote nipeleke fungu la 10 ili hii hela isije ikapotea, yakatokea matatizo ya hapa na pale. Nikapeleka fungu la 10. Nilipopeleka fungu la 10 nikamwambia mama, sasa na muda mrefu sijajenga nyumba huo, kwa sababu kila mwaka nilikuwa najenga nyumba mbili. Na muda mrefu nimefungwa sijajenga nyumba. Nikamwambia sasa, kuhani alikuwa anasema mkitaka kujenga anzeni gorofa. Nikamwambia mama, tunaanza gorofa. Nikaanzisha msingi, nikaanza gorofa. Chini nikatengeneza nyumba tatu, familia tatu ambazo ni za kupangisha. Ile milioni 10 ilifanya kazi ya ajabu.
Aise?
Ilinyanyua pale na kupandisha mpaka level ya lenta. Milioni 10 ile. Nikamwambia mama, mbona hii hela kama imefanya kazi kubwa sana kuliko ninavyotegemea. Mara nyingi tunafanya kitu kwa uzito sana, mbona hii imenyanyua mara moja nyumba?
Haraka haraka.
Basi tulivyonyanyua, nilikuja kufikia mahali ambapo vilifunguka ile. Kwa hiyo Mungu akawa ameniinua kwa kiwango ambacho ni katika 1000. Kwa hiyo zikawa nyumba 6 zimesimama na zile mbili.
Kitu ambacho nimependa kutoka kwao, imani yao ilikuwa ni tunamtafuta Mungu. Haijalishi tunapitia nini, lakini tunamtafuta Mungu. Na kweli Mungu ukimtafuta anaonekana kwenye maisha yako. Alionekana na akawaonyesha mahali sahihi kabisa, ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Sadaka ya mwisho aliyokuwa nao ni shilingi 1000 na aliitoa kwa imani kwamba hiki nilicho nacho ni cha mwisho, na kitoa kwa imani, na Mungu akajibu kwa viwango vya juu sana. Niwape hongera sana.
Amina sana.
Hali sasa ya kiuchumi imebadilika, imenyanyuka kwa viwango vya juu,
Kwa hiyo wale watoto wote wakawa watumikishwa kwenye chama cha kichawi, wakaendelea kufichuliwa. Kwa hiyo maisha yakabadilika, wale watoto nao katika kwa sasa tuna imani wamefunguliwa.
na sasa hivi wanaipenda ngome ya Yesu Kristo au bado?
Wanaipenda ngome ya Yesu Kristo, na mwingine mnamuona yuko anaimba kwaya.
Aisee.
Yupo.
Safi sana, hongera sana.
Amina, amina.
Hongera sana.
Kuna misukosuko sana tunaipitia. Shetani huwa anapambana sana kuwashusha watu ambao wameshafika katika ngome ya Yesu. Sasa katika ile misukosuko tunamshukuru Mungu kwa sababu anatunasua mle. Huwa shetani anavyokuja, huwa Yesu anasimama na sisi, anatupigania. Na Baba tunamshukuru sana kwa sababu huwa ametutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunamshukuru Baba kuhani na makuhani wote. Kwa asilimia kubwa yule baba ni mtu wa watu. Akujui lakini anakusaidia. Amina. Kwa hilo amesimama na familia yangu kama ya kwake. Namshukuru yule baba kwa sababu watoto amekuwa mara nyingine akiwaombea peke yake. Ndio. Tunamshukuru sana.
Hongera sana.
Amina.
Hongera sana. Na mama sasa anaendeleaje? Lile tatizo limewahi kurudi tena?
Mama anaendelea vizuri, lile tatizo halijawahi kurudi. Huwa ni vita tu vya shetani, mara nyingine anaweza kajiinua, lakini mkiingia kwenye maombi anapotea.
Yesu ni mwema sana.
Amina.
Tunatamani kuzungumza na mama, unaturuhusu tuzungumze naye?
Tunakuruhusu.
Asante sana. Asante sana. Tuko tayari kuzungumza na mama muda si mrefu. Karibu sana. Twende tukamsikilize mama sasa, atatuelezea hali halisi ilivyo na jinsi ambavyo anaendelea sasa hivi. Mungu Wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anaendelea kujibu tena kwa wakati. Na wewe unakaribishwa ngome ya Yesu Kristo. Ijumaa ni kuanzia saa 8 kamili mchana, Jumanne ni kuanzia saa 8 kamili mchana, Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Karibu sana Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana. Hongera sana tena sana kwa namna ambavyo Mungu
Kwanza unajua mara ya kwanza kufika pale. Alafu sasa unakuta hujawaelewa wale wenyeji wetu jinsi ya kutuongoza. Sasa na kipindi kile nilikuwa napita kwenye changamoto kali sana, maumivu makali. Yafikia hatua ya kukata tamaa. Lakini baada ya kuendelea kuwepo pale nilipata uponyaji na nikamshukuru Mungu.
Nini ambacho kilikuja kwenye mwili wako mpaka ukamwambia baba nimepona ukiwa pale pale kanisani?
Yaani nilipata nguvu ya ghafla kabisa. Baada yani neno la Mungu likiwa linaendelea madhabahuni, nilipata nguvu ya ghafla na nikamshukuru Mungu.
Wakati ibada inaendelea.
Na nilisifu pale pale kiasi ambacho sikuweza. Fikia can you imagine, nilikuwa nimetoka kwenye drip. Nilikuwa naishi kwa njia ya madrip. Ina maana asubuhi drip, jioni drip. Ndio niweze kusurvive. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nilifika pale ibada moja tu, mimi nilipona kabisa, yani hauwezi amini mpaka leo mimi ni mzima.
Hongera sana.
Kwa situmii maharage, situmii vitu vyote hivi ambavyo asidi asidi, lakini sasa hivi mimi nakula chochote kabisa, namshukuru Mungu kabisa, yani sina tatizo lolote.
Haupati tatizo lolote. Hongera sana.
Changamoto za kawaida tu ambazo lazima mwanadamu anaweza kuzipitia tu.
Kabisa. Hongera sana.
Amina Mungu.
Una nini cha kumshauri mtu ambaye anatutazama na kutusikiliza sasa hivi kwa namna ambavyo umepitia mambo magumu sana? Kuna watu ambao wanapitia situation ambao wewe umepitia before, lakini Mungu amekuongoza na umefika ngomeni na sasa hivi uko salama. Unatamani kumwambia nini yule mama aliyekata tamaa?
Kwa kweli natamani kumwambia yule aliyekata tamaa, embu ajaribu kufika, maana unajua unaweza kusikia maneno fulani ya kukatisha tamaa, maana shetani huwa hapendi watu wapige hatua kwa njia moja. Ndio kama baba alivyokueleza, kwa tufika pale watoto, kwa sababu wanaijua siri ya pale, wale watoto walikuwa wanajaribu kutukatisha tamaa tusiendelee kuwepo pale, kwa sababu walikuwa kwenye ngome nyingine. Lakini sasa baada ya kukomaa, yani wanasema Waswahili, yani kwamba lazima tuendelee kuwepo, kwa kweli tulifunguliwa kwa kiasi kikubwa. Sasa na yule alifikia hatua kukata tamaa, kusikia aidha maneno ya mtaani, ajaribu kufika aone kitu kinachoendelea, kwa sababu sisi ndo tunajua umuhimu wa kile kitu. Na akifika ataona matendo makuu mahali pale.
Utakuwa na neno lolote la kumwambia?
Kwa kweli mimi nina shukrani kwake. Yaani sijui nitashukuru vipi, kwa sababu yani kwa sehemu ambayo tumejifunza kupitia yeye na mambo aliyotusaidia yule baba, kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuhani Musa Richard Mwacha. Asiyeweza kujua hawezi akajua. Yaani mimi najua umuhimu wa yule baba kwangu. Na ninaamini atakayeweza kunisikia katika kipindi hichi, na yeye akiamini na akifanya kama mimi nilivyokuwa nimefanya, atapona. Ndio.
Baada ya kupona mlimpa taarifa mama mdogo kutoka kule Moshi ambaye alipiga simu kwamba muende pale. Mlimwambia kwamba tumepona, tumefanikiwa.
Yaani kabisa tulimwambia, kwa sababu kwanza alikuwa na furaha kubwa sana, na
Na yeye aliwaambia amemjuaje kuwa ni Musa?
yeye alituambia amemjua kuhani Musa kwa kupitia Jehovah Jireh TV.
Kwa hiyo yeye alikuwa anafuatilia kupitia Jehovah Jireh.
Wakati sisi tunaishi tulikuwa tujui kama kuna Jehovah Jireh TV. Yaani siku zote sisi ni watu wa kuhangaika na maisha, unatoka asubuhi unarudi jioni, ukirudi umechoka, hata muda TV huna. Lakini kwa kweli kwa kutii tulipata uponyaji wa kweli na tukapata madhabahu ya kweli. Kwa kweli nasema kuhani Musa Richard Mwacha, Mungu azidi kumweka yule baba na azidi kuwepo.
Karibuni sana kwangu.
Tumeweza kuzungumza na baba, amezungumza vitu vingi, mama na yeye amezungumza vitu vingi. Kwa namna ambavyo umeweza kusikia hivi vitu vikakupe moyo na wewe. Haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi. Inawezekana umeteseka kwa miaka 10, 15, uchumi wako umerudi sifuri kabisa. Lipo tumaini tena la kunyenyuka. Yupo Mungu ambaye anasikia mateso na kilio. Kama utaamua kulipa gharama ya kumtafuta, basi ataonekana kwenye sura, kwenye uso wako, na ataenda kufanya mambo makubwa ambayo wanadamu watashangaa, amepenyaje, amepitaje hapa. Mzee anatuambia hali ya kiuchumi ilikuwa ngumu, ilifikia wakati walikuwa wanasaidiwa chakula na baba mkwe. Imagine, ni mtu mzima mwenye familia, lakini baba mkwe anakutumia chakula. Ni hatua moja mbaya sana ya kiuchumi, lakini leo hii Mungu amemheshimisha. Karibu Ngome ya Yesu Kristo, karibu Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Ratiba za ibada Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana, Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mchana na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Mungu hatokuacha kama ulivyo. Sisi tunashukuru sana na tunawashukuru sana.
Amina. Mungu ni mwema na sisi tunawashukuru kwa kututembelea.
Asante sana.
Amina. Mungu awabariki sana.
Hii ni Mtaa kwa Mtaa na inafika tamati moja kwa moja hapa. Asante kwa wote ambao wameshiriki. Dereva Stanley, asante sana tena sana kwa Good Luck, sambamba kabisa na Elisha na wengine wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuweza kukufikia siku hii ya leo. Mimi naitwa Morris Kembo, Mori K. Tuonane panapo majaliwa siku nyingine tena. Endelea kuitazama Jehova Jireh TV, endelea kutusikiliza.